Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 16 ya mwezi wa 10. Na tafakari yetu tunaipata kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 7. Paulo ambaye alikuwa amelitesa kanisa, Yesu akamtokea akamgeuza katika nia yake ovu. Baadaye akaenda jangwani akakaa huko miaka 3 akifundishwa na Yesu mfufuka. Akarudi akawa mtume wa mataifa, akafanya kazi kubwa sana ya kuhubiri Injili. Wayahudi wakakasirika kwa kazi alikuwa anaifanya, wakamshtaki, wakataka kuweza kumuua. Baadaye akachukuliwa akapelekwa Rumi, akawekwa kifungoni. Hasa alipokuwa huko Rumi ndipo basi akatumia muda huo akiwa kifungoni kuweza kulikumbuka kanisa la Rumi, kuandikia maisha yao vile wanavyopaswa kuweza kuishi. Na anaanza kuwakumbusha kwamba yeye Paulo ameitwa na Mwenyezi Mungu, ameitwa na Kristo aweze kuwa mtume. Kuna baadhi ya watu walisema Paulo hakuitwa na Kristo. Kwa hiyo anaitetea huduma yake kwamba niliitwa na Kristo niweze kuwa mtume kama wale mitume wengine 11. Na anaendelea anasema kwamba nilitengwa ili niweze kuihubiri Injili ya Mungu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameahidi katika kinywa cha manabii. Kwa hiyo katika habari hizo ukimwona mtu ambaye maisha yake anafanya vitu ambavyo havieleweki katika swala zima la jamii, vinaleta maumivu, mara nyingi watu hawa huwa wanakuwa wametengwa na Mwenyezi Mungu tokea matumboni mwao kwa ajili ya mambo ya kimungu. Ila sasa kuna mapito waliokuwa wamepitia, wamekosa mtu wa kuweza kuwaelekeza ili waweze kufanya kazi hiyo. Mungu ana watu wake. Anamgeuza Paulo. Leo Paulo anasema kwamba nilitengwa kwa ajili ya kazi hiyo ili niweze kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Anasema hivi, Mungu huyo ambaye anawaandaa wateule wake katika Kristo, vile vile pia amewaandaa hao Warumi katika kazi ya Mwenyezi Mungu, ili baada ya wao Warumi kuweza kumjua Kristo na kuweza kutambua ile neema ya Mungu ambayo imekuwa juu yao kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni, maisha yao yakiwa mazuri yawafanye watu wengine pia waweze kuwaona hawa Wakristo na baadaye waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Yaani si wote katika swala zima la kuweza kumjua Mwenyezi Mungu watu wote wataweza kuitikia huo wito, bali kuna watu wachache lazima watengwe, waishi maisha tofauti kulingana na neema ya Mwenyezi Mungu, na vile utakavyoweza kuja kuishi watu wengine wamrudie Mwenyezi Mungu. Sasa tuitumie neema ya Mwenyezi Mungu vizuri. Tumetengwa kwa ajili ya Kristo kwa makusudi ya mbinguni, ili wengine watuone wamrudie Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Siku ya leo wewe umetengwa, ishi kupitia neema ya Mwenyezi Mungu. Neema ya utakaso ipo, neema ya msaada ipo, ikusaidie unakopita kokote kule, ikusaidie unapoishi na watu huko, ili hao watu wamrudie Mwenyezi Mungu kupitia maisha yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.